Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, alikuwa hapa leo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana kuna issue mpya ukiachana na dili ambalo amepokea takriban ya $5 million ambalo lilikuwa lina thamani kubwa sana. Ni dili la muziki, yani ni moja kati ya kampuni ambazo zimeamua ziwe zinafanya streaming ya huduma ya muziki kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake wa WCB. So ni kwamba katika ile issue nzima ambayo imehappen katika hilo dili limepita, lakini sasa hivi ni kwamba kuna kampuni nyingine tena, na hii sasa ni kampuni ambayo muziki ni kampuni ambayo iko imebase zaidi Afrika, lakini hii kampuni ambayo sasa hivi Diamond Platnumz amesaini tena mkataba iko kidunia zaidi, yani ni kampuni ambayo iko worldwide kama ile aliyosainigi Sony, basi hii hapa ni kampuni nyingine ya design hiyo hapo. Ni kama zile kampuni kubwa zile za muziki ambazo zinasimamia kazi za wasanii wengi sana na huwaga zinatoaga madonge nono, yani huwaga zinatoaga mpunga mrefu sana. Nazungumzia kama vile Def Jam pamoja na kampuni nyingine kama vile Vevo. Basi hii hapa ni moja kampuni ya kampuni kama za aina hiyo hapo. Kwa hiyo hawa hapa wanaitwa Wana Chapel Music. Ni moja kati ya kampuni nzito sana hapa duniani zinazohusiana na masuala ya muziki. So Diamond siku ya leo bwana, kama masaa 4 hivi yaliyopita, aliweka posti ya video ikimuonyesha kama vile wanagonga cheers baada ya kusign hilo deal, kwamba deal done na vitu vingine kama hivyo. Na hii hapa bwana ilikuwa ina concern zaidi yeye mwenyewe Diamond Platnumz, pamoja alikuwa pale na mameneja wake wawili akiwemo mheshimiwa mbunge Babu Tale pamoja na Sallam SK ambaye ndiyo international manager wa msanii Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz. So yeye mwenyewe Diamond baada ya kuweka posti hiyo, ikifuatiwa hiyo ni video, afu ikifuatiwa na posti nyingine akiwa na sign madeal pamoja na kupeana mikono na matajiri wa kampuni hiyo. Ni kwamba Diamond ameweka posti ambayo inasomeka kwamba yes, it's official now. Warner Music South Africa pamoja na Diamond Platnumz is equal to mziki, pesa pamoja na record. Afu akaandika akawatag pale Warner Music, afu akaandika tena Warner Chappell Music ati mziki. So ni kwamba tumepitia pia katika page hiyo ya Warner Music ambayo tumecheki pale, tumekutana kuna wasanii wengine kibao tu wakubwa duniani ambao wameshawahi kufanya kazi na Warner pamoja wakiwepo kina Bruno Mars na wasanii wengine wengi sana, wengi sana. Kama unamfahamu mmoja kati ya wasanii wakubwa tu kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Charlie Puth, kama unamjua yule jamaa ambaye ameimba ngoma ya I'm Only One Call Away na pamoja na Wiz Khalifa. So yule jamaa naye pia yuko katika kampuni hiyo, akiwemo na wasanii wengine kibao kama vile, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa muziki basi utafahamu kuna wasanii wanaitwa Dan and Shay na wasanii wengi sana kule Marekani, wote wapo katika kampuni hiyo ya muziki ambao pia sasa hivi Diamond naye pia amekuwa ni moja kati ya wanafamilia. So Diamond yuko sana, anakula sahani moja na hao wasanii niliwakutajia hapo akina Bruno Mars na wengine wengi kama wakina Ed Sheeran na wengine kibao. So leo baada ya kusainiwa kwa dili hilo basi ni kwamba kampuni hiyo bwana imeweka posti ya Diamond Platnumz akiwa amepiga picha mbele pale ya ile logo yao, alafu akaandika kwamba East African Superstar Diamond Platnumz and his label WCB Wasafi have joined Warner Music family. We are so excited to see that fire he and the Warner Music SA team are going to bring. Yani wameandika kwamba superstar mkubwa wa Afrika Mashariki Diamond Platnumz pamoja na lebo yake ya Wasafi wamejiunga katika familia ya Warner Music na tuko excited sana au tumefurahi sana kuona moto ambao atauleta katika timu ya Warner Music South Africa. So hicho ndo kitu ambacho wenyewe wameposti. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana amejiunga katika hiyo kampuni mpya kabisa, kampuni ambayo ni ya muda lakini ni kampuni mpya kabisa kufanya kazi na lebo yake ya WCB. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa msanii mkubwa kama yeye. Kwa hiyo ni kwamba mpunga umezidi kuongezeka. Yani hapo ukizungumzia swala zima la pesa, mane, njuluku ngawira na vitu vingine kama hivyo, basi hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba jamaa amezidi ku step up katika swala zima la kifedha. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na ni moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hapa ni bonge moja la deal, yani ni donge nono. Kwa hiyo Tunasikilizia sasa tuone kwamba je, Diamond atafanya nini? Atazungumza kiasi cha pesa ambacho amelipwa kwa ajili ya kusaini dili hilo au la? Kwa sababu tunakumbuka kipindi kile alivyosaini na mziki, alitangaza kabisa kwamba ni milioni 5 dola za Kimarekani, ambao ni sawasawa na kama bilioni za Kitanzania kama 11 hivi. Kwa hiyo hiyo ndo kiasi cha pesa ambacho alikuwa amepiga Diamond Platnumz yeye na wasanii wake. Lakini kwa hii hapa sasa tunasikilizia labda katika kurasa yake ya Twitter kule anaweza akatupostia kwamba amepata kiasi gani cha fedha. So hicho ndio kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wametega masikio katika page tofauti tofauti za Diamond Platnumz ikiwa ya Twitter pamoja na Instagram, kwa sababu kipindi hiki cha wiki kadhaa hizi zilizopita tunaona Diamond Platnumz amekuwa akitangaza kiasi cha pesa ambacho anavuta, na pia vile vile alisha kutangaza mpaka kwamba yeye kiasi gani cha pesa alichokuwa nacho kuwazidi hata baadhi ya wasanii wa Nigeria, ambapo pia katika issue hiyo Forbes wamekuja kudondosha dongo, na nitakuletea kitu ambacho amekizungumzia tena Diamond kipya kuhusiana na hiyo issue ya Forbes, ni kama vile wamemdhalilisha, amedai hivyo. Kwa hiyo nitakuletea pia update hiyo, lakini kwa sasa hivi nataka tuzungumzie zaidi kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya hapo Diamond Platnumz kusaini dili na kampuni hiyo hapo ya Warner Music Family, moja kati ya kampuni kubwa tu za muziki ambazo zinasimamia brand tofauti tofauti za kimuziki hapa Bongo. So watu wamekuja kuweka watu wamekuja kumpongeza hapa. Watu wengi sana wamekuja kumpongeza Diamond Platnumz, kama vile huyu hapa anaitwa NWE Worldwide amekuja kumpongeza Diamond, yani hapa verified, watu ambao wako verified kwa Instagram ni wengi sana wamekuja kumpongeza Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa anaitwa Wam Zit TZ amesema kwamba bwana, asanteni kwa kuni ngoja tuishie hapo. Alikuja kushukuru kuhusiana na vitu ambavyo vimeendelea. Huyu hapa anaitwa Icon Vibes amesema kwamba hi, my name is Icon Vibes make naona kwa sasa hivi ukitembea katika page nyingi sana katika posti nyingi sana za Diamond Platnumz, watu wengi sana wanakuja kuposti, lakini watu wanakuja kuposti sio kwa ajili ya kuzungumzia mada au kitu ambacho Diamond amefanya. Wengi sana wanakuja kutangaza biashara zao. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Kwa hiyo tumetembelea pia katika baadhi ya page kama vile za wakina Isa Azam ambao ni mmoja kati ya mashabiki wa kereketwa wa Diamond Platnumz, ambapo yeye bwana Isa Azam yeye alishapata hizi detail mapema sana na alishaanza kuposti picha za Diamond Platnumz akiwa katika process za kusaini hiyo na kusaini hilo dili na hiyo kampuni. Lakini ukiachana Isa Azam, pia tumetembea kwa mmoja kati ya watu wengine ambao ni wapambe pia wa Diamond Platnumz kama vile wakina Juma. Namzungumzia hapa Juma Lokole Kichefuchefu, na yeye pia tumetembea katika page yake, tukakutana pia na yeye pia ameweka posti za Diamond Platnumz akiwa anasaini dili hilo, ambapo yeye bwana alishaanza kuweka vitu tofauti tofauti hapo tokea kitambo. Yani hao ni watu ambao wako karibu na Diamond Platnumz, walikuwa wameshaanza kupata hizo detail kuhusiana na kitu ambacho Diamond anakifanya au anakaribia kukifanya kwa kusaini hiyo issue ya hilo dili la Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa hapa yeye Juma akaja akaandika kwamba haya jamani, ndugu na jamaa na washikaji, ruksa kufuata nyayo, kesha waonyesha njia tena vijana. So huyu Juma amekuja kuelezea hiyo issue. So huyu hapa anaitwa Mr Genius himself amesema kwamba huyu alisha sign Universal, akasema kule safi sana. Baada ya kusaini V Money akaja akasema nilitamani kumwambia kule hakufai, ila nikakaa kimya. Huyu hapa mwingine anaitwa Shakira Habibu amesema kwamba Mwajuma ataandika sasa hivi barua. Huyu hapa mwingine anaitwa Aisha Bakari 923 amesema kwamba waanzaje kufuata nyayo Juma, ameuliza hivyo. Kama Harmonize akijaribu kujitahidi kidogo tu mnaanza kumlalamikia eti anamuiga Diamond. Sasa niwaulize Juma, mlitaka Harmonize amuige nani mwingine kama sio baba yake? Huyu hapa mwingine anaitwa Mondi King Kali 25 amesema kwamba attitude naona inafanya watu watafute wafuate nyayo za Konde Boy. Mwaka huu mtaona mengi in Kajala Voice. Huyu hapa mwingine anaitwa Arienta Beauty Point Saloon amesema kwamba mbona Tale na Dai hamjanywa Kilicho kwa glass? Ameuliza hivyo. Na watu wengine wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho Diamond amefanya, yani hilo dili ambalo Diamond amelisign siku ya leo kule huko South Africa. So kuna mtu mwingine amesema kwamba wakati wa Mungu, Juma akaja akaposti tena akasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kabisa, fanyeni kwa vitendo na si kelele, watu wazima vireja nyie, ameandika hivyo. Alafu akasema kwamba kamwe hatuwezi kufanana, mtabaki nyuma kama makalio, mmetuzidi kuvuta mzunde tu, kwa hilo pongezi kwenu. Yani hapa ni kama vile anadondosha madongo kama vile amedondosha madongo kwa Harmonize, kwamba Harmonize yeye alichomzidi Diamond ni kuvuta weed, yani kuvuta mzunde, anazungumzia bangi na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho amedai kwamba amemzidi Diamond na sio vinginevyo. Lakini pia vile vile ukiachana huyo, kuna huyu jamaa hapa anajulikana kama vile baba yake na Diamond Platnumz, baba yake wa kufikia. Huyu hapa si mwingine bali ni Uncle Shamte. Uncle Shamte naye pia ameweka posti. Posti hiyo akasema kwamba yes it's official now baada ya Diamond kusign. Pia akasema kwamba rafiki wa Forbes akisoma bango. Ngoja tuishie hapo na maana huko ameingia kidogo katika upande wa Forbes, ni kwa sababu Forbes bwana Diamond amewashia moto siku ya leo. Tutakuletea hiyo update pia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.